Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Kwenye maisha ya kibinadamu kuna mambo mawili. La kwanza ni kuamua, la pili ni kutenda. Kwenye kuamua ichukui nguvu kubwa sana, lakini kwenye kutenda inahitaji nguvu ya ziada. Taifa la Mungu, Mtakatifu Ireneo tunayefanya kumbukumbu ya leo, yeye aliweza kuamua na kutenda. Aliweza kuamua kwamba yeye kwake ni Kristu, kila anachokifanya ni Kristu, na hamna zaidi ya kumhubiri Kristu, na akakubali na akatenda, na akakubali kufa kwa kile alichoamua kukitafakari, kukiamua na kukitenda. Leo hii tunaalikwa katika masomo yetu. Katika somo la Injili tunaambiwa kwamba tujihadhari na manabii wa uongo, na matunda ya kujihadhari na manabii wa uongo ni sisi kuwa na matunda mema. Taifa la Mungu, tunavyoongelea manabii wa uongo, usifikirie ni watu wa huko nje mbali sana na wewe. Anza kujiangalia mwenyewe, vitu gani vinavyojaza mambo ya ajabu, mambo maovu, mambo ya kibinadamu katika akili yako. Mimi cha kwanza nitakachokuambia, angalia simu yako inakuletea nini. Ndio nabii wa uongo anakujaza mambo ya ajabu, unasoma mambo ya ajabu, unaangalia mambo ya ajabu, unatafakari mambo ya ajabu, unashindwa kumrudia Mwenyezi Mungu, unashindwa kumtafakari Mwenyezi Mungu, unashindwa kumhubiri Mwenyezi Mungu. Na Kristo anaendelea. Ukishaingia katika kumwamini hawa manabii wa uongo, usitegemee matunda mema. Kutenda kwako kutakuwa kuovu na matunda yako yatakuwa maovu. Taifa la Mungu, tunachoalikwa siku ya leo katika Injili ya leo ni kuanza kuandaa mioyo yetu na akili zetu kwa ajili ya matunda mema ambayo ni kumrudishia Mwenyezi Mungu sifa, utukufu na shukrani. Katika somo la kwanza tunaendelea kusikiliza kuhusu Abrahamu. Abrahamu ameshawaza na sasa anaanza kutenda. Amewaza, nina kila kitu, Mungu amenipa kila kitu. Sasa kwenye kutenda ambayo ni Mwenyezi Mungu aingie katikati yake, anaanza kugawa urithi wake kwa watu ambao sio mpango wa Mwenyezi Mungu. Anaanza kumtaja mtu mwingine kabisa, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia usiogope. Na taifa la Mungu ndio hicho nataka kuambia leo asubuhi. Tayari umekwisha kuingia katika hao manabii wa uongo, kuwatafakari mambo ya ovyo, mambo ya ajabu. Mwenyezi Mungu anakuambia usiogope, endelea kusimama naye. Kuna sakramenti ya maungamo, rudi kwake, muombe toba, na Mwenyezi Mungu atakuja na atakurudisha tena katika njia ile iliyo safi, iliyo kuu na iliyo takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.